Na mtazamaji, baada ya watumizi wa mitandao tofauti nchini kutatizika na huduma za serikali za mitandaoni ukiwemo mtandao wa eCitizen, sasa huduma hiyo imerejelea kama kawaida, huku kampuni pamoja na watu binafsi wakihimizwa kutafuta mbinu za kuhakikisha mitandao yao ina mbinu za kuzuia wadukuzi. Kama anavyotuarifu Ode Francis, ni kwamba waziri wa habari na teknolojia Eliud Owalo amethibitisha kwamba sasa tovuti ya eCitizen iko shwari na inatoa huduma kama kawaida na wala hakuna data yoyote ambayo imechukuliwa wala kuharibiwa.
Baada ya Wakenya kupitia mahangaiko ya takriban siku mbili bila huduma za eCitizen, sasa ni afueni kwa Wakenya baada ya taarifa ya serikali kueleza kuwa tovuti hiyo iko shwari kwa watumizi.
We are very safe. You see, it was an attempted attack and an unsuccessful one at that. It was not a hacking. There's a difference between an attempted attack and a hack. A hack means you get into the system and adulterate whatever is domiciled in there, or you interfere with the data that you find there. There was no breach of data. There was no infringement on the privacy and security of our data. So I want to assure all Kenyans that our data is safe.
Kwenye taarifa iliyotumwa katika vyombo vya habari kutoka katika Wizara ya Usalama kupitia Waziri Kithure Kindiki ni kuwa baada ya uchunguzi wamebaini kuwa palikuwepo na udukuzi uliosababisha kuzorota kwa namna amri za tovuti ya eCitizen inavyoendeshwa, almaarufu Distributed Denial of Service Technique. Kufikia sasa bado serikali pamoja na asasi za wataalamu wa teknolojia hawajabaini ni nani haswa aliyedukua mtandao wa eCitizen, licha ya kundi la watu kwa jina Anonymous Sudan kudai kudukua mtandao pamoja na mitandao mingine muhimu za kifedha nchini.
Our mitigation framework around the system repulsed that attempt. What they did was to try to jam the system or clog the system by making over and above ordinary levels of requests into the systems. No loss of data and no access to any information.
Bado haijabainika vipi Kenya imejipanga kukabiliana na vita dhidi ya udukuzi licha ya kuwepo kwa tume maalum inayoshughulikia usalama wa data za wananchi.
Yesterday's attempt was actually a botched attempt. It is what is described as a distributed denial of services, a DDoS, which has no bearing on the system and does not get to infringe on the data that Kenyans have in the cyberspace.
Serikali ya Kenya Kwanza imesisitiza maono pamoja na ruwaza yake kuhakikisha inaimarisha utendakazi wake kwa kuhakikisha utoaji wa huduma zote za serikali unarahisishwa kupitia njia ya kidijitali almaarufu Gava Mkononi.
Not only is the technical work being done in terms of mitigating such attacks, even the legal and legislative and policy framework is very well being worked on.
Ila haijathibitishia Wakenya namna inavyokabiliana na wadukuzi, kwa kuwa wadukuzi wanazidi kuongeza maarifa yao kila uchao
As much as we have addressed the current challenge, long term, I want to also assure Kenyans that we have got adequate technical capacity within government to put in place an elaborate mitigation framework for purposes of ensuring that we have got data privacy and data security so that we have sustainable digital transformation.
kadri teknolojia inavyozidi kuimarika. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Naam, Rais William Ruto amebeza hatua ya Azimio ya kufanya ibada ya